Moja ya picha ambayo inaendelea kuzunguka sana na kwa muda mrefu na kwa high population ni moja ya picha ya Mheshimiwa Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa nchini Tanzania katika nchi ya Cuba. Bwana alikuwa balozi kutoka nchini Tanzania kule nchini Cuba. Sasa bwana, kila gazeti siku ya leo linaandika taarifa yake kulingana na barua ambayo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuituma kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa bwana, mimi nitakusomea baadhi ya vichwa vya magazeti ya siku hii ya leo, na hivi vichwa vinaeleza the way barua ilivyokuwa inahisi kwa undani zaidi, ilivyokuwa inaelezea kwa undani zaidi. Sasa bwana, kabla sijaendelea na chochote kile, na kuomba tu usisahau kudondosha subscribe hapo chini, kureki na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi za moto moto kutoka kwetu hapa hapa. Asante sana. Gazeti la kwanza bwana linaitwa gazeti la Pambazuka. Pambazuka bwana, taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Pambazuka leo inasema kwamba wahuni wamzidi nguvu Polepole. Wahuni wamzidi nguvu Polepole. Wana wahuni wamzidi nguvu Polepole. Inaendelea na kusema kwamba ajiuzuru, asema hawezi kuwakilisha uongozi usiozingatia maadili tu. Hiyo bwana ni moja ya vitu ambavyo yeye ameweza kuvieleza katika barua yake hii na kufafanulia kwa undani zaidi. Chalamila atueleza ukweli watu kupotea kutekwa. Chalamila aelezea ukweli watu kupotea kutekwa. Haya bwana ni mambo yote ambayo utapata katika gazeti lako pendwa la Pambazuka. Gazeti jingine hii ni gazeti la Wamachinga. Bwana, gazeti ambalo linasema kwamba Polepole ataja sababu kujiuzulu. Polepole ataja sababu kujiuzulu. Amshukuru Rais Daktari Samia kwa kumwamini, aweka wazi kilichomsababisha kuomba kukaa kando. Aweka wazi kilichomsababisha kuomba kukaa kando. Utata wa taarifa yake wazua gumzo mtandaoni. Utata wa taarifa yake wazua gumzo mtandaoni. Hiyo ni taarifa pia ambayo utaweza kuipata katika gazeti lako pendwa kabisa. Mwanahabari, Majaliwa atoa maagizo saba. Majaliwa atoa maagizo saba. Taarifa hii pia utaipata katika gazeti lako pendwa kabisa la Mwanahabari. Taarifa nyingine nasema kwamba Polepole aomba kuacha ubalozi, amshukuru Samia kwa kumwamini. Polepole aomba kuacha ubalozi, amshukuru Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini. Taarifa nyingine inasema kwamba gazeti jingine inasema kwamba mtazamo mpya, Balozi Polepole amwaga manyanga. Balozi Polepole amwaga manyanga, aelezea chanzo ni msingi ya haki na amani kufifia. Asema chanzo ni misingi ya haki na amani kufifia. Hii bwana ni taarifa mpya ambayo utaipata katika gazeti lako pendwa la Mtazamo leo. Taarifa nyingine inasema kwamba rushwa, upendeleo vyatajwa kutishia mchakato CCM Pwani. Hizi bwana ni taarifa pia ambazo utazipata katika gazeti lako pendwa la Mtazamo leo. Wewe unaweza kusema nini juu ya haya mambo ambayo yanaendelea kutrend? Dondosha komenti yako na tutaisoma hapa hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana na tukutane tena.